Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mwijaku.
Yep.
Mwijaku bwana anasema kama watu wanataka uzalendo, kwa nini huo uzalendo wanataka kwao tu, wakati Nandy ana show yake ya Nandy Festival hamna mtu yoyote aliyeposti?
Okay. Hata moja.
Mdada ambaye anajikongoja mwenyewe anahangaika, kwa nini hawamposti?
Yeye mwenyewe.
Wanataka uzalendo wao tu.
Ili weje.
Sasa Mwijaku bwana amemposti hapa Nandy, alafu nakuja na kusema kwamba na watazama wale wasanii waliokuwa wanaposti na kusema uzalendo, kwa huyu Nandy hawaoni uzalendo, sio?
Kwa unajua Nandy licha ya kuwa ana show tarehe 5, pia leo, ni leo si kesho ana EP yake ambayo inatoka ambayo inaitwa Testi.
Okay. Okay.
Sasa Mwijaku sasa ndo ameamua kuivalia njuga siri swala la uzalendo. Mbona mnalilia uzalendo uzalendo uzalendo? Mtoto wa kike anazidi kujikongoja na ana festival yake Nandy Festival, bado ana EP yake, mbona ya EP yake Ya EP yake na uzalendo, mnasema uzalendo, mbona hamsapoti?
Kumbe hii ni EP ya testi. Watu hawaoni uzalendo.
Pamoto Mwijaku ameshaamua kulivalia njuga hili swala hili. Ameamua kuliani kwamba kama Nandy yeye mwenyewe aliweza kumposti Diamond na kumsema kwamba ije nyumbani. Alafu mbona yeye kafanya hiki na hiki, anataka kutoa EP yake, mbona hamposti? Asida.
Hata Kalima Stories alisema kwamba Nandy acha kujipendekeza.
Acha kujipendekeza. Unakuwa na nidhamu ya woga. Watu wajua kukuita hata kwenye interview ya Wasafi toka TV na redio zifunguliwe pale za Wasafi.
Hajawahi kwenda pale?
Wanadai kwamba Kalima Story anasema hajawahi kuitwa hata siku moja. Na unatoa nyimbo kali, hata kukwambia kwamba njoo, watu wakamwambia wewe Kalima Story.
Ila kweli. Ili hata kufanya interview na Wasafi sidhani kama ishaga hata the switch, hata sijui nini, sijui ni nini.
Sidhani hata mimi, sidhani kabisa, sidhani. Labda nyimbo zake unapiga, lakini kumfanyia interview na hisi bado hajawahi kumfanyia. Watu walimwambia kwamba hivi masuala ya interview ni msanii mwenyewe kusema kwamba nataka nikafanya interview na mtu fulani. Na kusema kwa sababu ukisema umuite, je kama hahitaji kufanya interview kwa wakati huo. Kwa hiyo mwenyewe kama ametoa ngoma akasema nipitie kwenye media tofauti tofauti nikaitangaze, ni yeye kwamba si ngoja nipitie Wasafi, nipite sehemu fulani, nipite sehemu fulani. Kwa ndio hivyo uzalendo kwanza.
Nandy Mwijaku anaendelea kusema kwamba bila unafiki, kiukweli tuna lundo la wasanii ambao hawajitambui na wamekuwa waoga kwa kukuza keria zao. Hebu mje kwamba hebu muje muwatagi wale waliokuwa wanajisheua na kuposti kisa uzalendo, waambieni DC anasema hili hamulioni.
La Nandy.
La Nandy hawalioni.
Hamlioni. Okay?
Anasema pia mdogo wangu Nandy, wewe ulimposti huyo mtu anayetaka uzalendo kwa sasa. Jiulize, na yeye anaposti hii pia yako katika kuonesha uzalendo? Jifunze kutokana na makosa yenu, msitumike kizembe. Official Nandy.
Mwijaku kamua sasa hivi. Yaani kamua kupingana na Diamond.
Anasema naamini hili halita jitokeza tena. Anasema kwako jifunze kupitia Harmonize na Alikiba, wenye watu wenye msimamo wao. Anasema business need separation. Kaka zangu, hili kwa mtoto wa kike halihitaji uzalendo kwenu?
Mlikuwa mnalalamika.
Kwamba kaka zangu, hili kwa mtoto wa kike halihitaji uzalendo kwenu?
Ikabidi akawatagi sasa wale watu ambao wanataka uzalendo.
Alafu akamtagi pale Adamu Mchomvu, DJ Domi, Kennedy, DJ Zero, Niki wa Pili, Mrisho Mpoto, Madi Ali, Dulla Makabila, Whozu, Shamsa Ford, Ali Nuoya, Haji Manara, Dogo Janja. Hamtaki Nandy yeye hamuoni uzalendo kwake?
Mwijaku kaamua. Mwijaku kaamua kazi juu ya kazi. Yaani sasa hivi kwa maana yake Mwijaku anachokitaka ana pointi.
Lakini unajua Mwijaku anaweza kufanikisha.
Watabadilika wasanii, watabadilika sure.
Hapo ni point.
Sana.
Kwa sababu kwa nini wamsupport mmoja tu?
Alafu wengine nguvu ndogo, watu wanaona kwamba nikiposti hapa Nandy anatoa EP yake.
Sema wasanii wasapotiane bwana.
Wengi karibia wote. Ili karibia wote kwa sababu hata ukiona hata kina Alikiba, kina Harmonize, yani karibia kina Jux, yani labda ule wana yani kwamba
Mtu anang'ang'ana mwenyewe. Ndio maana katika ile picha ambayo tuliwaletea na Together unaonekana Bedi Poa ameshaanguka.
wewe yani ameporomoka vibaya sana.
Alikiba ameninginia.
Anataka baada ya Mondi kufika tu hivi amelala akasema mimi muda wote nakufa.
Harmonize yuko hoi.
Ipo chali. Kwa hiyo unaona sasa kwamba yani sawa, mimi nahisi Mwamba anakuja kubadilisha game.
Nani?
Mwijaku. Unajua unaweza kusimama peke yako na ukatetea taifa. Yaani huyu hapa jamaa ameamua kujitoa kama wale watu ambao tunasimama kwenye historia, walijitoa mhanga. Huyu jamaa anaweza kubadilisha game ya Tanzania.
Jitoboka akienda kufa kwenye soko la watu.
Yaani hapo kuna watu walifanya hiki na hiki, kuna watu walipambana kwa ajili ya kitu fulani. Mwijaku anaweza kubadilisha watu. Utashangaa siku wanaweza kupostiana. Huyu hapa anaweza kumposti, ah jamani EP huyu hapa anatoa. Anaweza sasa hivi wakaacha kwanza kuposti kwa sababu sasa tukiposti ni kama tunaambiwa Mwijaku Mwijaku sasa ndio tuvunge kwanza hata miezi miwili mitatu hivi tuanze kuwa support wa wana.
Mwijaku amebadilika, amebadilisha.
Sasa unajua mwanangu sio poa. Mshikaji anaongea ukweli mwanangu. Lazima siku unashangaa.
Wasanii wasapotiane bwana, wasapotiane.
Wasapotiane of course. Sasa Mwamba ameamua kusimama na taifa kwa ajili ya wasanii ambao hawasapotiani, hawasapoti wenzao.
Sema kitu kimoja ambacho Mwijaku bwana anakitetea, wengi wanakiona yuko sawa, lakini kwenye pointi tu ile kwamba yeye ampigii kura Diamond, hapo ndo kidogo
Yeah, hapo ndo kidogo anachengana naye watu wengi.
anachengana na watu wengi, yani hapo kwamba yeye anaonekana sio mzalendo, lakini kwa kitu ambacho anakitetea Bongo, mimi naungana naye kwamba bwana wasanii hawasapotiani.
Yeah, kabisa. Hawasapotiani. Kwa maana yake yaani kuna zile wivu wivu fulani ambazo hazina maana. Yaani kama wewe unasema kama ipo ipo. Wewe hata kama ni huyu hapa labda unahisi kama vile wewe ni mdada, unasema mimi Nandy namzidi, nitampa kiki.
Nikimposti mtu fulani nitampa kiki,
Wewe mposti tu kwamba wewe kama wewe ikifika wakati na wewe utatoa kazi yako.
utatoa kazi yako.
Watu wana support mbona eh? Lakini hawa wanachofanya kwamba huyu hapa nikimsupport mimi nguvu itakosa ushindani. Kwa hiyo naweza katoa ngoma mimi ikashindwa kutembea. Mnatoa ngoma kwa target, Nandy katoa ngoma yake, Maua Sama kashare, Zuchu kashare, huyu nani kashare, katembea, kafika ngoma yake imetembea. Naamini na yeye pia siku akija wewe ukatoa ngoma yako atakusupport hivyo hivyo, hawezi kuwa na roho ya choo vile. Mwijaku yuko sahihi. Yaani Mwijaku asiwe anasimama na taifa, wasanii waungane. Mwijaku anaweza kupata uongozi mkubwa sana. Alafu wasimchukulie hivi. Mwijaku mimi nakwambia anaweza akawa kiongozi mkubwa sana. Msemaji wa wasanii wote Tanzania akawa ni yeye.
Sasa sema yeye sema tatizo pia analalia kwa Harmonize sana.
Aseme yeye ndio hivyo tena, yani kwamba nini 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 jifunze.
Harmonize.
Yaani wasanii pia unajua hawapendi hicho kitu. Kuna wasanii wengine huenda wapate na Harmonize. Yaani kuna wasanii ambao pia ambao labda ni wasanii achana na kina WCB.
Yaani unakuta wanamuelewa Mwijaku lakini wanapofika pia kwenye point tena
Wanamuelewa Mwijaku kwenye kwamba Harmonize, mjifunze kwa Harmonize, mjifunze kwa Alikiba. Unajua kuna labda kwamba anatetea wasanii wote.
ni bora angesimama yeye kama yeye kwamba
Hapo kidogo angepata nguvu, lakini sasa unapo jifunze kwa Harmonize, alafu ukienda kwa Harmonize hajaposti hata hiyo EP ya Nandy, unasema wapi sasa tujifunzeje sasa? Hapo inakuwa ni changamoto. Yaani hapo inakuwa bado uongozi kumbe bado. Kwa sababu anaweza kupata muda wote kumbe bado. Hapo hata mwaka huu mzima.
Kama mtu anasema Nandy ajifunze kwake hajapost.
Alafu kwenda kwa mimi nimepita kwa sababu ujumbe jifunze kwa Harmonize na Alikiba. Nikabidi niende kwa Alikiba haraka haraka, kusema Alikiba kafanyaje? Hakuna. Labda kama kaposti sasa hivi, lakini mimi kipindi naenda na Harmonize hakuna. Harmonize kaposti ya ni Arusha nao. Ya kasema sasa Harmonize mbona haja na nini hajaposti kitu hiki? Nasema haya bana.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.